Wote kwa niaba ya Brigedia Jenerali Michael Gaguti, basi niruhusu kwa dakika mbili nitoe salamu za mkoa ili niweze vile kumkaribisha mgeni rasmi afanye jukumu lake. Kwanza nikupongeze kwa kufika Mtwara, karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini nikupongeze pia kwa kuteua wajumbe wa bodi ambao tayari imeanza kufanya kazi kwa kasi na spidi ya haraka sana, na kupongeza sana mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kwamba mkoa wa Mtwara uko salama, uko vizuri na uko tayari kuhakikisha kwamba korosho ambazo zinazalishwa mwaka huu zinasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Tuko tayari mheshimiwa mgeni rasmi. Kuthibitisha hilo mheshimiwa mgeni rasmi, korosho sisi ni dhahabu ya kusini, bandari ya Mtwara ambayo serikali imewekeza bilioni 157.8 imeshafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba msimu unapoanza korosho zote zinazozalishwa katika mikoa yote ya Mtwara, Lindi na Ruvuma inasafirishwa kupitia bandari ya Mtwara. Na ndio maana hapa ndo kitovu cha korosho, na ndio maana makao makuu ya bodi yako Mtwara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoa wasiwasi kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maagizo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru sana kwa kufanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba mazao yote yanapitia katika bandari ya Mtwara, na sisi kama Mtwara, kama mkoa na kama wilaya tumeshajiandaa vya kutosha, na bandari ya Mtwara ishakutana na wadau wa bandari, washafanya vikao mbalimbali kuhakikishia kwamba bandari ya Mtwara iko tayari kuhakikisha kwamba korosho zitakazozalishwa zinatumia bandari ya Mtwara. Kupitia mkutano huu, niomba wadau wote kuchangamkia fursa ambazo zinatokana na uzalishaji huo, na kwamba uwekezaji wa serikali kuhakikisha kwamba unaweka miundombinu wezeshi itakayotuwezesha sisi wazalishaji, wabanguaji, wanunuzi na wasafirishaji tunatumia bandari yetu kwa manufaa yetu sisi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru pia kwa wajumbe wote kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa korona. Hongereni sana, naomba tujipigie makofi. Kila mtu amevaa barakoa. Lakini pia kumshukuru Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuleta chanjo ambayo tunaitumia. Nitoe wito tuendelee kuchukua tahadhari, tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari zote za ugonjwa huu ambao unaathiri nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa, kesho tunapokea mwenge kama mkoa. Unaingia mkoa wa Mtwara kutokea Lindi. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wote katika kupokea mwenge wa uhuru utakaoingia Mtwara kesho tarehe 28 ya mwezi wa 8. Taingilia pale Mpapula, mkoa wa Lindi utakabidhi Mtwara, na kwa sababu wageni wote mko Mtwara, niombe ushiriki wenu, niombe uwepo wenu, niombe tuhakikishe tunapokea mwenge kuanzia saa 12 asubuhi na kuendelea. Utaanzia pale Mpapula na utalala Nanyamba kabla hajaenda Tandahimba kesho kutwa.